Maji, tumerejea hapa kwa ajili ya kutazama taarifa za michezo. Nipo na ndugu yangu hapa mwamba kwelikweli, Peter Pashe, mchambuzi mwenye DNA yenye vinasaba vya football, kandanda. Unaweza ukaita maji mchezo wa football wana raha yake sana.
Mbungi,
Mbungi, chandimu, nini
gozi la ng'ombe, kukidimua ndo kucheza, Kutimua vumbi.
kukidimua, kucheza kukidimua. Hatari sana. Sasa Peter Passion, taarifa ya winga wa Dar es Salaam Young Africa.
Naam.
Mimi napenda sana kumitaga mtukutu.
Bado ni Yanga tu mpaka sasa hivi. Hajapewa thank you.
Juzi bwana, wakati naangalia mechi ya national team, kuna mama mmoja akaniambia bwana, mamba wameongeza mwaka mmoja.
Sababu muda wake ulikuwa unaisha.
Asi nakwambia wameongeza mwaka mmoja. Ndio maana sasa unaweza kukuta kwamba hizi za inasemekana kwamba mwamba ameomba kuwa raia wa Tanzania.
Yule hawezi kuondoka Tanzania bado.
Sasa likanifikirisha sana. Limenifikirisha kwenye milengo ipi ndugu yangu? Nikiangalia, unajua Bernard Morrison ni mchezaji mzuri sana. Anaomba kuwa raia wa Tanzania. Maanake cha kwanza lazima ukane uraia wako wa Ghana.
Yeah.
Kwa hiyo iko radhi kuukana uraia wake wa Ghana na kuomba kuwa raia wa Tanzania. Hivi akisha kuwa raia wa Tanzania, anakuwa miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Tushafuzwa hapo.
Sasa mimi hapo nitajiuliza maswali mengi kwa sababu Bernard Morrison sio kijana labda miaka 20, labda 18, 19, ambako labda hata kama akipata uraia wa Tanzania tutaendelea kunufaika naye kwenda labda miaka mingine huko mbele. Lakini kwa sababu anautamani uraia wa Tanzania, maana yake ataendelea kuwepo. Umenielewa? Akiendelea kuwepo maana yake anaweza akatusaidia katika nyanja nyingi za kifootball kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzuri, si mchezaji mbaya. Kila mtu ana weakness zake, si ndio? Lakini Bernard Morrison ameonyesha uwezo mkubwa. Lakini juzi nilikuwa nakupa taarifa kuhusiana na mechi ya timu Bangala na timu Wajibu.
Yes.
Umenielewa?
Ndio.
Wakongo wengi yani huwa kuna Wakongo wengi sana wanacheza mpira hapa Tanzania. Wako wengi sana. Lakini tunawaona ni hao kina Bangala, kina Juma Shabani, wakina Baleke, lakini wachezaji wengi wa Kongo wako wengi kweli kweli na wanachama chao wako wengi na wote wanatafuta marisho.
Ndio.
Mimi ni baada ya ile mechi kila mmoja kwa ananifuata, bro, nitafutie nafasi timu fulani na mimi nicheze, nionekane at least zote kama ni championship nicheze, kwa sababu wote wanatafuta nini? Marisho. Kwa nini nasema hivi? Mataifa ya wenzetu kuna watu wengi sana wapo. Sasa wale watu hawana nafasi kwenye timu zao. Yaani imagine Jean Baleke anafunga magoli 10 plus kwenye Simba Sports.
Yeah, yes.
Hajaitwa timu ya taifa ya Kongo. Umeelewa vizuri? Una Bangala ambaye kwa Tanzania yetu sisi angekuwa ni Mtanzania, ni panga pango kikosi cha timu ya taifa.
Anacheza.
Lakini Kongo hachezi.
Inonga.
Haitwi kabisa. Umeona?
Inonga haitwa, lakini naye kupata namba mtihani.
At least you know, kwa sababu kwenye sehemu ya beki unasema beki sawa, anaweza kacheza. Lakini Juma Shabani full back ya kulia, lakini Kongo hachezi mpira. Umeelewa? Acha huyo. Mbaraka Hamza ambaye yuko Coastal Union ni mchezaji mzuri sana ambaye ukimwona kama ni raia wa Tanzania hapa ni panga pangua.
Ndio.
Lakini Kameruni hawezi kuitwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Morrison ameangalia kwamba Ghana kuna wachezaji wengi sana na amepambana kwa kila nafasi yake tangu akiwa Orlando Pirates, ametoka hapo ameenda AS Vita, ametoka hapo amekuja Tanzania, amepita Yanga, amepita Simba, lakini bado hajapata nafasi ya kuwashawishi viongozi wake kwenda kumuita. Yaani uache kumuita Jordan Ayew au Andrew Ayew ukamuite Bernard Morrison, inakuwa na wakati mgumu kwa sababu wenzetu wana wachezaji wengi kwa sababu ya scout zao au wanakuza vipaji wakiwa wadogo. Yaani watu wengi wanatawanywa kwenda sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kupata marisho. Ndio hawa wanakuja kureturn baadaye kwenye taifa. Sasa Bernard Morrison ameitafuta hiyo room kwa muda mrefu. Na akiangalia Tanzania anaona gap la kucheza lipo.
Sasa.
Yaani wewe mwenyewe ukijiuliza kwamba Bernard Morrison ni Mtanzania, alafu kikosi cha timu ya taifa kinaitwa hayupo, unaweza kaulize.
Afu hayupo. Lazima ujiulize sana. Sasa kitu ambacho nimekiona hapa nasema Bernard Morrison ametuma maombi kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani akiomba kuwa raia wa Tanzania. BM3 analazimika kukaa na uraia wa Ghana ili apate kibali cha kuwa mzawa mwenzetu. Sasa sisi ameanza muda mrefu sana.
Na hiyo process haijaanza jana. Yaani ni kitambo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anautamani sana uraia wa Tanzania.
Na sio yeye peke yake, wako wengi sana ambao wanatamani kuwa Tanzania.
Wako wengi na washatuma maombi.
Yaani kwenye upande hata wa muziki, upande hata wa mchezo.
Ndio.
Christian Bale ashawahi kusema, yani ashawahi kusema mara kadhaa kwamba ni Yeye mwenyewe mpaka sasa hivi namsikitisha kwamba anakaa kwa passport.
Ya, Christian Bella amezungumza ndio. Anatamani kuwa raia mazima wa Tanzania.
Umeelewa? Yaani ingepata hiyo room ya kuwa raia wa Tanzania ni dakika 0. Kwa hiyo wao wako wengi.
Nchi yetu, kwa hiyo nchi yetu sisi nzuri.
Ukifika hapa unajua sisi ukarimu. Yaani sisi tuna roho ya kupenda.
Na ukiangalia hata huduma za kiafya ukifika Muhimbili pale unahudumiwa vizuri na mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Alafu ninasikia kama kidole kinauma uma hapa.
Ndio kinauma.
Naenda Muhimbili na mimi. Muda si mrefu. Nikimaliza kipindi naenda Muhimbili. Alafu namsikiliza na Hussein.
Sasa Ozeni ana kifua. Ana kifua. Tupo naye lakini ana kifua. Sawa sawa. Na mimi nataka tukimaliza hapa tumpeleke Muhimbili.
Nabii tunaenda naye Muhimbili. Ni mwenye kidole, sio kidole hakiko vizuri sana.
Kidole. Sasa wewe Muhimbili sikupeleke abadani.
Kidole.
Kwenye hema nyuma kule.
Nenda kutibia.
Utapata huduma. Na mtazamaji Sports Center bado tupo hapa na ndugu yangu hapa Peter Passion. Na taarifa zingine zinasemaje Peter Passion?
Yes, taarifa nyingine ni kuhusiana na michezo ya playoff katika kutafuta nani anabaki ligi kuu, mwingine anashuka ya championship.
Hii taarifa imekufurahisha sana naona.
Ni taarifa kwa sababu ni football.
Football na home tu. Unajua homeboy bwana mkiwa na wakame.
Na unajua
Na wewe ulikuwa unasema bwana walisema Kigoma itapandisha timu, kuna mzee siku ile alipewa begi, begi likapotea, wamba jana kampiga mtu tatu. Lakini jana nimemsikiliza mwalimu wa Mashujaa, nani anaitwa nani?
sasa hiyo begi mimi sijui
Jina lake limenitoka.
amefanyaje.
Anasema kwamba bado anauona mlima mkubwa sana wakienda Mbeya.
Ya, unajua nikwambie kitu Jofu, mpira wa Afrika home ni away. Ya, mtu akiwa nyumbani ana access ya kufanya chochote kile. Lakini unapokuwa pia ugenini lazima uwe hali ya unyonge unakuwa nayo. Hawa Mashujaa walimfunga Pamba bao 4 pale pale Tanganyika Kigoma. Lakini wakaenda Nyamagana wakapigwa 4-1. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba ugenini sifanyi vizuri. Kocha huyu anafahamu. Sasa kushinda 3-1 dhidi ya timu ya kama Mbeya City ambayo ina experience ya michezo mingi mikubwa katika ligi na maeneo mengine, lazima kocha ajione kabisa na mzigo mkubwa. Yaani hii haijaisha. Yaani Mashujaa au mashabiki kutoka mkoa wa Kigoma wasifikiri kwamba tayari wamepanda ligi kuu. Hilo swala wanatakiwa waliache. Waangalie kwamba yes, tumecheza mpira, tumepata ushindi wa bao 3-1. Cha kwanza to keep kile ambacho tuko nacho ili tuende kwenye hatua nyingine. Football huwa inabadilika sekunde na goli linafungwa sekunde moja. Mabao matatu, la kwanza ikiwa anafunga Biudi Mtambuku, anakuja anafunga, wanakuja anachomoa, Sibo anakuja anachomoa, baadaye wanapata bao lingine la tatu, la pili kwa mkwaju wa penalti na bao la tatu. Ilikuwa ni mechi nzuri kwa upande wa jana. Kijaribu kutazama hii ndio bao ambalo lilikuja likatengeneza bao kwa upande wa Mashujaa. Ilikuwa ni mechi nzuri sana. Mashabiki wengi walikuwepo na wengi walikuwa walipewa hamasa au walipata hamasa kuingia bure. Na ukiangalia hili ni bao ambalo lilipigwa free kick moja kwa moja kaingia kambani.
Mwamba kuruka kichwa kama alimpoteza mlinda mlango uelekeo.
Yes, kwa sababu wakati anaruka hewani lazima pale mpira ungebadilishwa direction, lakini alivyoukosa mlinda mlango pia na yeye wa Mbeya City akajikuta amepoteza direction. Kwa ndicho ambacho alikifanya Mashujaa na mwisho wa siku akaweza kupata nafasi ya kushinda mabao matatu. Sasa mabao matatu ni mechi ya kwanza. Mbeya City walishinda mechi ya kwanza, playoff ya kwanza dhidi ya KMC 2-1. Wakaja Uhuru wakafunga bao 2-0.
Wakapasuka.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku wakawa wamepita kwa goli la ugenini KMC kwa sababu Mbeya City akipita akishinda 2-0 anaondoka kwa sababu ana bao moja la ugenini.
Kwa hapa 2-2 anapita. Anapita.
Kwa hiyo inakuwa ni 3-3-3.
Bao la ugenini.
Sasa
Aga. Hey.
nini?
Vijana.
Hii staili ya ushangiaji si ilianziwa kwa huku Mbeya City? Ndio kwa ndo muosha uoshwa.
Staili yao hiyo.
Ni bao ambalo ni
Simba waipendi sana hiyo staili. Tuendelee.
Okay. Kwa hiyo ukiangalia hili jukwaa, hilo jukwaa unalotazama hapo, wanaita jukwaa la Urusi.
Urusi.
Jukwaa la Urusi ni jukwaa ambalo hapo wanakaa mashabiki wakorofi wakorofi.
Wayege wanaitwa Wayege.
Ndio wanakaa hapo, yani wale mashabiki wakorofi korofi ndio wanakaa hapo, wa kutoka Gungu, kusema maeneo ya Gungu, Mwandiga, Ujiji ndio wanakaa pale
Upande wa Wayege.
Kwa Baba Levo Mwandiga, nasikia Mwandiga, Mwandiga.
kwenye ile jukwaa. Baba Levo watoke Mwandiga.
Wapi? Mwandiga, Mwandiga.
Mwanga Kaskazini. Mwanga Kaskazini.
Sawa sawa.
Mwandiga mbali sana.
Bubango.
Bubango ni pembeni kidogo.
President kwa polini kumbe.
Sasa sio porini.
Sawa, tuendelee.
Sasa hivi hakuna pori. Yaani
Na jukwaa sasa pale, tuendelee.
kwa hiyo hapo ni Mashujaa ambao walikuwa na wakati mzuri sana siku ya jana. Lakini mimi nilichokuwa nilikipenda ni kwamba walijua huu ni uwanja wa nyumbani Mashujaa. Walichokuwa wanakifanya hawaposesi mpira. Hawaposesi mpira.
Mpira.
Wanachokifanya kupiga mipira mirefu kwa sababu wana watu ambao wana uwezo wa kucheza mipira ya juu mirefu. Ndio maana nimekutajia Biudi, ukimwangalia mtu kama Majaliwa Mchembe, yule ni striker lakini amecheza namba 3 jana. Alikuwa na upara. Alikuwa anacheza Mvuvumwa kama striker na alicheza Rhino Ranger kama striker. Lakini jana kwa Mashujaa namuona anacheza fullback wa kushoto. Umeelewa vizuri? Maana ni kwamba kocha aliona kwamba anahitaji watu kupush kwenda juu, anahitaji kushambulia. Kwa hiyo uzuri wa yule Majaliwa anatumia miguu yote, kulia na kushoto. Kwa kocha akamchukua kutoka striker akamweka fullback wa kushoto. Sasa wewe ukaona kwamba upande huku umekuwa na wakati mzuri sana. Ukamwona Sixtus Sabilo alikuwa anashindwa kupanda kwa wakati wote, sababu muda wote huyu Majaliwa yuko kushoto na yuko juu. Yeye anakabia juu muda wote. Kwa mwisho wa siku wakajikuta wana wakati mgumu kweli kweli Mbeya City kuweza kushinda. Hiyo ni mechi ya kwanza. Mechi ya pili ni hivi karibuni. Alhamisi ni lini?
Alhamisi kesho kutwa.
Kesho kutwa ndio mechi ya pili inapigwa Mbeya Sokoine.
Mbeya wanakuja Mbeya ndio.
Kwa hiyo kama